Kama tulivyokuahidi hapo mwanzo ni kwamba leo tutazungumza kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukapata hewa safi, lakini upi umuhimu wake kiafya kwa watu ambao wako maeneo ya mijini. Kumekuwa na changamoto ya uchafuzi wa hewa lakini pia watu ambao wanakaa zaidi maofisini ndani, na yenyewe pia kumekuwa na changamoto na maeneo mengine ambayo tunafanyia kazi. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu muhimu vya kulinda ni mfumo wa upumuaji, kwa sababu ukishindwa kupata hewa safi, ukishindwa kupumua vizuri, afya yako inakuwa hatarini. Sasa tutazungumza mengi, ikiwa pia kumekuwa kukisisitizwa kuhusiana na nishati safi ya kupikia, ya kuendesha vyombo vya usafiri, ambayo yote hii ni kwa ajili ya kuweka mazingira safi na kuweka afya zetu salama, na yote hii inagusa mfumo wa upumuaji. Tumemwalika hapa daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa upumuaji Dr. Mwanaada Kilima ambaye anatoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia yeye ni rais wa chama cha madaktari wa magonjwa ya ndani Tanzania. Karibu sana dokta.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa na wewe lakini kwa sababu tumeanza hapa kugusia hewa safi, labda tuanze kwa kujua kwamba unapozungumzia hewa safi ni ipi hasa?
Naam, mfumo wetu wa upumuaji unapaswa kupokea hewa tu.
Ndio.
Tunapaswa kuhema au kuvuta hewa kama hewa, haipaswi kuchanganyika na kitu kingine chochote.
Ndio.
Sasa hewa safi ni ile hewa ambayo haina vimelea vya hatari, na tunapozungumzia uchafuzi wa hewa ni pale ambako hewa tunavuta inakuwa na vimelea au kemikali chafu zinazoweza kuleta athari katika afya, na hii ni pamoja na hewa ya ukaa, yani carbon monoxide.
Ndio.
Tunazungumzia hewa ya nitric oxide, hewa za sulfur na gesi za aina mbalimbali na sumu. Na mojawapo ya hizi ni zile chembechembe zinaitwa particulate matter, yaani ni mchanganyiko wa sumu, masizi, vumbi na moshi wa aina mbalimbali hewani, na hii zote ndio inasababisha uchafuzi wa hali ya hewa.
Ndio. Wakati mwingine daktari, inakuwa ni vigumu. Umetaja hapo hewa na gesi aina tofauti ambazo zipo na zinapatikana, inakuwa ni ngumu kubaini ama kujua pia wapi unaweza ukapata hewa safi. Wakati mwingine inakuwa rahisi lakini kuna ugumu wakati mwingine. Nini ambacho kinaweza kumsaidia mtu kubaini?
Naam, kwa bahati mbaya hewa haionekani na hewa iliyo chafu pia haionekani. Yaani vitu ambavyo tunavuta lakini hujui kama unachovuta ni safi au si safi. Ukibahatika sana utasikia harufu. Kwa mfano moshi wa dizeli, moshi wa majumbani, unaweza kusikia harufu ambayo sio ya kawaida. Lakini vile vile uchafuzi wa hewa ukizidi, inaweza ikasababisha ukaona hata hewa inabadilika katika hali kwa mfano inaitwa smog. Kwa sasa hivi kama mmefuatilia nchini India pale mji wa New Delhi kuna uchafuzi mkubwa wa hewa unasababisha hali ya ukungu na kiza, yani smog. Yes. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kuona au kuhisi, lakini kwa mara nyingi huwezi jua. Kikubwa tufahamu tu maeneo ambayo yako hatarishi zaidi kuwa na uchafuzi wa hewa. Maeneo yenyewe kwanza tuweke katika sehemu mbili. Kuna uchafuzi wa hewa wa nje ya majengo, yani outdoor pollution, na uchafuzi wa hewa wa ndani ya majengo, indoor pollution. Ya outdoor pollution ni zaidi katika maeneo ya viwanda na maeneo yanayopita magari mengi, yenye msongamano wa magari, maeneo ambako kuna choma moto, maeneo ambayo ina miti mingi inaleta chavushi na sehemu ambazo kuna kama volkano na mambo kama hayo. Lakini uchafuzi wa hewa ndani ya majengo ni zaidi gesi au nishati safi, samahani, nishati safi za nishati chafu za kupikia au wanaita pia nishati tungamotaka kama vile kuni, makaa na kadhalika. Kwa hivyo kama matumizi haya yapo, basi baini kwamba umo katika hatari ya kuvuta hewa isiyo safi.
Na nini kinatokea mtu akivuta hewa isiyo safi?
Naam, mtu anapovuta hewa isiyo safi afahamu kwamba anavuta kiwango kisichofaa cha kemikali za sumu ambazo nimezitaja.
Ndio.
Na sio tu kemikali basi, bali vile vile vumbi lenye sumu ambao huweza kupenya katika mfumo wetu wa upumuaji ikiwa lina ukubwa wa chini ya micron 10.
Ndio.
Na ni hatari zaidi ikiwa chini ya micron 2.5, kwa sababu inaweza mpaka kuingia katika system, katika mzunguko wa damu. Kwa hiyo vinapoingia katika miili yetu, Kemikali hizi na chembechembe hizi huweza kusababisha madhara mbalimbali.
Ndio.
Tukianza kwanza na mfumo wa upumuaji, cha kwanza inaenda kudhoofisha kinga ya mapafu.
Yeah.
Na kwa sababu hiyo mtu anapovuta hewa hii anaweza kupata madhara ya muda mfupi na yale muda mrefu. Yale ya muda mfupi ni pamoja na kupata kikohozi kwa ghafla kwa kuvuta hewa nyingi iliyo chafu, lakini vile vile kuwashwa macho, pua kutoa makamasi, kuwashwa na pua, lakini vile vile anaweza kushindwa kupumua kwa sababu ya kuvuta hewa nyingi isiyo safi.
Ndio. Ndio.
Na madhara mengi ya muda mrefu ni pamoja na mashambulio ya pumu ya mara kwa mara, hususan kwa watoto.
Yeah.
Watoto mara nyingi huletwa hospitali wakiwa na mashambulio ya pumu, lakini mara nyingi ukiangalia pengine ndani ya nyumba kunatumika mkaa au maeneo yanayoishi ni maeneo ya barabarani ambako mara nyingi magari yanapita yanamletea shida. Lakini vile vile kupata magonjwa sugu mengine ya mapafu ikiwemo ugonjwa wa kubana kwa njia za hewa unaoitwa chronic obstructive pulmonary disease au COPD. Ila pia hewa isiyo safi ina vimelea, ina kemikali zinazoweza kusababisha saratani. Kemikali hizi ni mfano formaldehyde na benzopyrene na nyinginezo. Hizi huweza kubadilisha kabisa mfumo katika miili yetu na kusababisha saratani. Vile vile magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, magonjwa ya neva za fahamu na ubongo na mengineyo ikiwemo mimba kuharibika na watoto kuzaliwa na ulemavu.
Ndio.
Ndio.
Sasa naam, katika hilo tumeona hapa maeneo mengi ya mijini hewa
Sawa sawa daktari.
Ndio.
kwa tathmini inaonekana sio safi, na yote hayo yanakuwa yanapatikana na ni maeneo machache sana ambayo unaweza ukapata hewa safi.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika katika mazingira hayo?
Naam, unaposema ni kweli kabisa kwamba hewa mijini inaonekana kwamba sio safi, na hii zimefanyika tafiti. Kwa mfano taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT iliwahi kufanya tafiti na kubaini kiwango kikubwa sana cha hewa isiyo safi hususan katika maeneo ya viwanda kama Vingunguti, maeneo inapopita magari kwa wingi na msongamano kama Magomeni na mengineyo. Na kifanyike nini? Cha kwanza ni kwamba swala la hewa, usafi wa hewa na uchafuzi wa hali ya hewa ni swala mtambuka, linahusisha sekta nyingi ikiwemo sekta ya nishati, sekta ya usafirishaji, sekta ya sera na kadhalika. Lakini sisi kama wadau tunapaswa pia kuelimisha jamii kama tunavyofanya hapa, na kila mwananchi ana jukumu. Unapochukua gari ukaendesha na gari linatoa moshi, ujue kwamba unachafua hali ya hewa kwa makusudi kabisa na unahatarisha afya yako na ya wengine. Unapotumia mkaa, ilhali sasa hivi tuna rais wetu ni kinara wa nishati safi, basi ujue unahatarisha afya ya familia yako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja achukue jukumu. Lakini kama unaishi katika maeneo yenye msongamano mkubwa wa magari na viwanda, basi ufahamu kwamba kiwango cha uchafuzi ni kikubwa, basi au kiwandani, basi inatakiwa utumie barakoa maalum kwa ajili ya kupunguza kiwango cha sumu unayovuta, na utoke tu pale ambako inabidi. Na kuna baadhi ya nchi, kwa mfano miji kama Rio de Janeiro, miji kama Cairo, miji kama New Delhi, tayari zipo miongozo na sheria kwamba inapobidi usitoke, kwa sababu kama hewa ni chafu kiasi hicho, maana maisha yako yako hatarini. Kwa hivyo tumia barakoa maalum ambazo zimependekezwa, kwa mfano barakoa ya N95 na N99, lakini vile vile jiepushe na mazingira kama hayo inapobidi.
Okay.
Wakati mwingine maeneo haya ambayo umetaja, mfano Vingunguti, Magomeni, ndio maeneo pia ambayo idadi kubwa ya watu wanafanya shughuli zao huko za kila siku, na inawezekana pia uelewa ukawa mdogo.
Ndio.
Kwa tafiti kama hizo ambazo zimefanyika, ni njia gani ambazo zinaweza kutumika na hao hao wataalam kuwafikia pia na kuwapa elimu wahusika?
Asante. Muhimu kuwafikia. Njia zinazoweza kutumika ni mojawapo ni hii ya nini, kama waandishi wa habari, vyombo vya habari, ni kuwapelekea hii elimu wananchi, lakini na sisi kama wataalamu, wanataaluma na vile vile mamlaka husika, serikali ina mkono wake katika hili pia.
Kwa mfano tunitoe mfano mdogo kama ambavyo tunatoa utabiri wa hali ya hewa kila jioni, kwamba kesho Dar es Salaam itakuwa na mvua, itakuwa na jua, itakuwa hivi.
Naam.
Basi pia vile vile tutoe utabiri wa uchafuzi wa hewa, au tuseme hali ya uchafuzi wa hewa kwa siku hiyo au siku hiyo husika, kwamba leo Vingunguti au Magomeni, basi air quality index au kiwango cha uchafuzi wa hewa ni kiasi hiki. Kwa hivyo wananchi wanashauriwa kufanya jambo fulani. Lakini vile vile tudhibiti magari mabovu yanayotembea barabarani, magari yanayotoa moshi. Kuna baadhi ya nchi, kwa mfano Korea Kusini, Japan, gari askari wa barabarani, moja ya kazi wanazofanya licha ya kuongoza magari traffic, wanatakiwa pia wanachofanya pia ni kupima exhaust. Wanachukua kifaa maalum, moshi hauonekani, magari safi kabisa, asilimia kubwa ni mapya au hata kama ni ya zamani, lakini hayatoi moshi, hauonekani, lakini wanachukua kifaa wanapima kwenye exhaust. Kifaa kikiklik kwamba kuna kiwango cha uchafuzi japo hauoni, basi hiyo gari linaondolewa kabisa barabarani, marufuku kutembea. Sembuse likianza kutoa moshi ndio kabisa. Kwa bahati mbaya linaletwa huku kwetu, watani zangu Wasukuma wananunua kwa pesa nyingi sana. Yes.
Huko unakuta inatoa moshi mpaka unafunika, unaona kabisa huko moshi umetanda.
Ehe, kabisa. Moshi unaonekana lakini bado linapita barabarani. Unajiuliza inakuwaje?
Na anamsalimia kabisa trafiki, bana habari.
Inakuwaje? Ehe. Ilhali sheria zipo, miongozo ipo, mamlaka zipo, lakini pengine udhibiti mkubwa zaidi unahitajika.
Ndio.
Naam.
Sawa sawa, Dokta. Ulisema kwamba kuna uchafuzi wa ndani majumbani ama kwenye majengo na nje ya majengo. Hebu tuzungumzie ndani ya majengo. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikachafua hali ya hewa ndani ya majengo?
Naam, ndani ya majengo yetu sehemu kubwa ya uchafuzi wa hali ya hewa unatokana na nishati chafu.
Ndio.
Nishati ambazo sio salama, kwa mfano kuni na makaa. Mtu anapotumia kuni, kilo moja ya kuni au kilo moja au kopo moja la mkaa ni sawasawa amechoma kiwango cha carbon dioxide cha gram 7 au kiwango cha nitric oxide cha gram 5.
Ndio.
Hii ni nyingi sana kuvuta, lakini vile vile amejiingizia hatari ya kupata saratani na magonjwa sugu ya mapafu na moyo na mengineyo.
Ndio.
Na vitu vingine vinachafua hewa ndani ya majengo yetu ni uvutaji wa sigara pia, hususan katika sehemu ambayo haina mzunguko mzuri wa hewa.
Ndio.
Yes, lakini zaidi ni nishati zisizofaa. Ndio maana kampeni sasa zinaendelea, kila nyumba itumie gesi na nishati nyingine mbadala.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Dokta, na vipi kuhusiana na maofisini? Kwa mfano kama sisi ambao tuko maofisini muda mrefu tunakuwa tuko tunapulizwa na AC.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinaweza ikasababisha uchafuzi wa hewa na mtu akapata hewa ambayo sio safi?
Naam, ikiwa baadhi yenu mnavuta sigara, hapo kuna hatari zaidi. Lakini AC ambazo haziko maintained, yani hazisafishwi ipasavyo kadri inavyotakiwa, pia ni hatari sana, kwa sababu AC zinatunza vumbi, lakini pia zinatunza vimelea hatari vya fungus na bakteria. Kwa hiyo matumizi ya AC yanatakiwa yazingatie utunzaji wake. Sio kwamba AC inafungwa miaka 5 haijawahi kuguswa, kusafishwa wala nini. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu
Kwa hiyo angalau dokta, unashauri inatakiwa AC iwe inasafishwa kila baada ya muda gani?
hili sasa ni la wataalamu wenyewe wa mambo ya ufundi zaidi. Yes, kwamba kuna nyingine ambazo zina filter ambayo inadumu.
Yeah.
Inaweza kuwa ikadumu kwa muda mrefu, na nyingine ambazo zinatakiwa ziwe maintained kwa mara kwa mara zaidi. Kwa hiyo pengine niwaachie mafundi, lakini kila aina ya AC ina recommendation yake.
Yeah.
Ina miongozo ya namna gani ya kui-maintain. Kwa hiyo hilo lazima lizingatiwe, ama sivyo tunajiweka pia hatarini.
Tuzungumzie mazingira kama vile miti na sehemu ambayo wanasema kuna mimea mingi. Ina faida gani kiafya, hasa katika kusaidia masuala ya mfumo wa upumuaji?
Naam, moja katika njia ya kupambana na hii tatizo la uchafuzi wa hewa ni kuweza kurudisha ile hali ya ukijani, kuweka misitu na upandaji miti kwa ujumla, kwa sababu miti inasafisha hewa. Na sasa hivi mijini mnaona hewa ni chafu zaidi kwa sababu ya ongezeko ya hivi viwanda na magari.
lakini vile na vyombo vya moto, lakini pia kwa sababu ya ukosefu wa miti. Kwa hiyo miti inasaidia kuwekwa kwa hewa safi,
Inafyonza ile hewa ya carbon.
hewa ya ukaa. Naam. Lakini vile vile kwa namna nyingine, sehemu ambayo ina miti mingi pia inaweza ikaleta, kwa wale ambao wana hali ya mzio, inaweza ikaleta hali ya chembe chembe za chavushi. Kwa hiyo watu ambao wana matatizo ya mzio, pumu, allergy, wanatakiwa pia wawe makini katika maeneo ambayo ina mimea mingi.
Maana allergy maana.
Lakini kwa ujumla miti ni faida kubwa sana katika mazingira yetu, ikiwemo kusafisha hewa.
Pamoja na miti, tueleza pia kuna kuvaa barakoa mahususi. Ni vitu gani vingine pia ambavyo vinaweza kufanyika ili mtu ajikinge na uchafuzi wa hewa?
Naam, kama nitarudia kusema, kwa uchafuzi wa hewa ndani ya majengo ni kutumia nishati iliyo safi, na wale ambao bado hawajaweza kupata nishati hizi, basi anapopika aidha apike nje kwenye mzunguko mkubwa wa hewa, au kama ni ndani basi lazima madirisha yawe makubwa na mzunguko wa hewa uwepo. Asipikie mkaa au kuni katika eneo ambao kidirisha ni kidogodogo au hakuna kabisa. Pale hatari inazidi kuwa mbaya zaidi. Na kwa wale ambao wako katika maeneo ya viwanda, basi mamlaka husika zihakikishe kwamba vifaa vya kujikinga vipo na vinatumika, na wananchi wajiepushe kuishi karibu na maeneo ya viwanda, maeneo kama ya viwanda vya simenti, viwanda vingine vingi tu ambavyo vinatoa moshi, vumbi na kadhalika. Kwa hiyo ujenzi katika maeneo hayo haupaswi kuruhusiwa. Kuna miongozo maalum ya namna gani watu wanapaswa kuwepo karibu, umbali wa kiasi gani kutoka viwandani. Kwa hiyo udhibiti huu lazima uwepo. Wananchi wasisogelee maeneo ya viwanda kwa kuwa tu kuna nafasi ya kujenga. Maisha yako hatarini.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Sasa dokta, na umekuwa unagusia changamoto mbalimbali za kiafya ambazo zinatokana na mtu kuto kupata hewa safi, na kama tulivyoona kwamba watu wa mijini wako kwenye hatari zaidi, lakini inaonekana pia watu wa vijijini na wenyewe pia wanaweza wakawa na changamoto moja ama nyingine, lakini sio kama watu wa mijini, kwa sababu wao wanakaa sehemu ambazo zina miti, hali ya hewa iko safi. Lakini kwa wao ni kitu gani hasa ambacho wanapaswa kuzingatia? Kwa sababu mtu mwingine anasema mimi niko kijijini, hali ya hewa iko safi, kwa hiyo siwezi nikapata changamoto ya masuala ya upumuaji.
Naam, cha kwanza ni kuendelea kuitunza hiyo hali, wasije wakafika tulikofika sisi.
Yes.
Kwa hivyo ni kuendelea kujitahidi kwa kila namna, kuto kukata miti, kutunza mazingira, kuto kutumia kuni na makaa. Sasa hivi juzi tu tumeona gesi zimefikishwa mpaka vijijini, katika nafikiri ilikuwa ni mkoa wa Tanga, kitu kama hicho, na kila sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo bado wana nafasi ya kutumia nishati mbadala, kutunza mazingira yao, lakini vile vile kupunguza matumizi ya vyombo vya moto. Kumbukeni sasa hivi vijijini kuna bodaboda nyingi sana bado tunapaswa kutumia baiskeli, kutumia mikokoteni, kutembea zaidi kama ilivyokuwa zamani.
Ndio. Yes.
Siku hizi vijijini tunaishi kama tunavyoishi mijini.
Yeah.
Kwa hivyo ile lifestyle inapaswa kubadilika pia.
Na mtindo wa maisha una mchango gani katika kusaidia upumuaji? Kwa sababu nimeona hapo umetaja kuhusiana na mazoezi. Mtu ambaye anakaa tu bila kufanya mazoezi yani inahusiana vipi? Anawezaje kupata changamoto za upumuaji?
Naam, kufanya mazoezi kuna faida nyingi kwa mwili, sio tu kwenye mfumo wa upumuaji, lakini vile vile kunaongeza uwezo wa mapafu yako kupokea hewa.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo mazoezi ni faida kubwa, lakini tunapolihusisha na mambo ya uchafuzi wa hewa, tunakumbushana hapo hapo kwamba sehemu ya kilomita 1, kwa nini uchukue bodaboda?
Ndio.
Unaweza kutembea ukaimarisha afya yako, lakini vile vile ukapunguza matumizi
Singizia jua kali da.
ya vyombo vya moto, kwa sababu matumizi mengi ya vyombo vya moto ndio shida.
Yeah.
Na vile vile sio wote tusiendeshe magari kila wakati.
Ndio.
Magari tunayo, lakini pengine tuyapaki, tutembee na tutumie vyombo vya umma ili tupunguze magari barabarani. Naam.
Na wakati mwingine daktari, hata kutembea pia huko barabarani bado kuna magari yanatoa moshi, inaweza ikawa bado hatari.
Kabisa. Sio tu magari yanayotoa moshi, magari yanayopita njia ya wapita njia, ya wapita Kwa miguu.
Watembea kwa miguu. Unaweza kushangaa tu unatembea tu ghafla bodaboda imekukosa kosa, gari liko nyuma hapo linakupigia honi, yani tafrani. Ndio maana watu wengine wanakuwa wako discouraged kutembea kwa miguu.
Ndio maana tunasema masuala haya ni mtambuka na yanahusisha sekta mbalimbali.
Ndio.
Zote lazima zikune vichwa kuyadhibiti.
Uligusia pia baadhi ya nchi ambazo zimepiga hatua katika kutafuta suluhu ikiwemo Japan. Labda utugusie pia kama mataifa mengine yanavyofanya, ni hatua gani ambazo kama taifa linaweza kuchukua ili kunusuru hali za afya za wananchi wake?
Naam, cha kwanza ni kufanya ufuatiliaji endelevu wa hali ya hewa. Hali ya uchafuzi wa hewa kila siku, ufuatiliaji endelevu. Kama nilivyosema mwanzo, kuna nchi ambazo kila siku kama ambavyo tunatoa utabiri wa hali ya hewa, wenzetu pia wanatoa hali ya uchafuzi wa hewa kila siku, kwamba maeneo ya haya fanyeni hivi. Kwa hivyo ni ufuatiliaji endelevu wa hali ya hewa kila siku, lakini vile vile udhibiti wa vitu vinavyosababisha uchafuzi wa hewa na kuweka msukumo na msisitizo katika miongozo iliyopo. Miongozo ipo, miongozo ipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni makusudi mazima. Magari yanayotembea yanatoa moshi, watu kujenga maeneo ya viwanda, viwanda kuto kufuata sheria na miongozo iliyowekwa, ni makusudi mazima. Kwa hiyo sheria zipo, miongozo ipo, ni ifanyiwe tu ifuate kwa madhubuti zaidi. Na baadhi ya mambo ambayo yanafanyika ukiacha kutoa elimu ya kila siku na endelevu, kingine ni kuenda kukagua maeneo husika, jambo ambalo linafanyika pia hata hapa Tanzania linafanyika. Viwanda vinakaguliwa, maeneo, magari yanakaguliwa, lakini pengine sio kwa kiasi ambacho kinaridhisha bado. Mfano, mamlaka ya usafirishaji LATRA, kama ambavyo inakagua engine na hali ya gari kwamba hii inapaswa kutembea au la, hii inaweza kubeba abiria au la, inatakiwa pia iangalie hii gari inasababisha pollution au la, kwa pengine iongeze hicho kipengele katika ukaguzi wake. Lakini na mamlaka nyingine zote na sisi wananchi.
Unazungumziaje ujio wa mifumo mipya ya magari ambayo yanatumia nishati nyingine kama vile gesi na umeme katika kupunguza uchafuzi wa hewa na kusaidia katika kuweka afya hasa mifumo ya upumuaji kwa sawa?
Naam, ni mkombozi. Ni mkombozi kabisa, na wenzetu wamefikia hatua hiyo na sasa inafika mpaka kwetu, ni baada ya kuona madhara yake. Tukumbuke tu uchafuzi wa hali ya hewa ni kisababishi cha pili kikuu cha magonjwa yasiyoambukiza duniani. Na tunajua jinsi wimbi la magonjwa yasiyoambukiza ilivyo katika dunia yetu.
Ndio.
Ina maana vifo milioni 2.4 kila mwaka vinatokana na visababishi hivi vya uchafuzi wa hali ya hewa. Na ndio maana watu wamekuna vichwa wakaja na hizi nishati, matumizi ya vyombo vinavyotumia nishati mbadala.
Ndio.
Kwa hivyo ni mkombozi, tuvipokee kwa mikono miwili na tuvitumie kadri ambavyo itawezekana.
Sasa kuna makundi ambayo pia yanahitaji uangalizi wa karibu zaidi, kwa mfano mama wajawazito, wazee, lakini pia watoto wadogo.
Ndio.
Haya makundi tunapaswa kuzingatia nini sasa hasa katika kuweka katika mazingira ambayo wanapata hewa safi, kwa sababu wao pia wanakuwa wako sema vulnerable, yani wanakuwa wanahitaji zaidi kuangaliwa zaidi.
Ni kweli wako hatarini sana, hususan watoto chini ya miaka 5, kina mama wajawazito, wazee na vile vile watu ambao wana magonjwa sugu, magonjwa sugu ya mapafu, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wenye magonjwa sugu pia wako hatarini kuliko wengine. Kwa hiyo hawa, jinsi ya kuwalinda ni kuzingatia yote ambao tumejadili.
Yeah.
Ndani ya majumba kutumia nishati mbadala, nje ya majumba kujiepusha na maeneo ambayo yanatoa uchafuzi wa hewa. Ndio.
Teknolojia ni kwa vipi imekuwa ikisaidia pia hata watu katika kubaini yale maeneo ya hali chafu, kwa sababu nimeona pia kuna baadhi ya application mtu akipakua katika simu anaweza akabaini eneo aliloko kama lina uchafuzi wa kiwango hicho. Na unaona inatumika ipasavyo ama bado kiwango kiko chini cha utumiaji wa hizi teknolojia?
Naam, ni kweli teknolojia zipo, lakini matumizi yake naweza sema ni madogo. Wachache sana wanafahamu kwamba kuna application hizo. Ukiingia sasa hivi Google Ukiandika tu Air Quality Index Dar es Salaam, yani kiwango cha ubora wa hewa, ubora wa hewa Dar es Salaam leo, utaambiwa ubora wa hewa ni wastani au maeneo fulani hatarishi, maeneo fulani yako safi.
Ndio.
Kwa hivyo zipo teknolojia na application ambazo tunaweza kutumia, lakini nafikiri bado uelewa ni mdogo. Kwa hiyo nafikiri elimu bado inahitajika. Ndiyo.
Sasa uligusia kuhusiana na watu ambao wanafanya kazi sehemu ambazo ni hatari, lakini pia watu ambao wanaishi sehemu ambazo ni hatari. Kwa mfano watu ambao wanafanya kazi viwandani, watu ambao labda wanafanya kazi migodini na maeneo mengine kama hayo, ni wanakuwa exposed na vumbi na uchafuzi wa hewa, na imekuwa ni sehemu ya maisha yao ya kila siku.
Ndio. Ndio.
Wanaweza kujilinda vipi ili wasipate hizi magonjwa ambayo yanatokana na changamoto za upumuaji?
Ndio, ni kweli kabisa wako hatarini kwa sababu wao wanavuta kiwango kikubwa cha sumu.
Ndio.
Lakini kuna njia mbalimbali za kujikinga. Njia mojawapo ni kutumia vifaa maalum, yani PPE, Personal Protective Gears, lakini vile vile namna ya kufanya kazi katika yale maeneo.
Ndio.
Kuna namna ambayo mfanyakazi anatakiwa atumie muda fulani na sio muda mwingi katika eneo husika, na kubadilishana shifti na mambo kama hayo. Lakini zipo pia mamlaka za udhibiti wa afya ya usalama kazini kama OSHA ambazo zinafanya ukaguzi na miongozo ipo, na wanaendelea kuwakumbushia namna ya kujikinga, ingawa bado kuna uzembe mwingi unafanyika kwa upande wa waajiri na pia vile vile waajiriwa.
Na usalama kazini.
Bado matumizi ya hizi vifaa vya kujikinga sio mazuri sana, na hii inashuhudiwa kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa tunaowapata kutoka katika migodi.
Ndio.
Kuna wagonjwa wengi sana wanaathirika kutoka Mererani kwa mfano, hususan katika uchimbaji usiokuwa rasmi wa madini na viwanda mbalimbali vya simenti, vya rangi, viwanda vya pamba na kadhalika. Ndio.
Naam, sasa nimejaribu kile ambacho daktari ameeleza.
Umefanya experiment hapa.
Nimeandika ubora wa hewa Dar es Salaam leo na inasema ni nzuri kiasi. Jumanne tarehe 7 mwezi wa kwanza, inasema ubora wa hewa kwa ujumla unakubaliwa na watu wengi. Hata hivyo, makundi ya watu wanaoathirika yanaweza kuwa na dalili kiasi hadi wastani kutokana na kuathirika kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaeleza ubora wake ni nzuri kiasi. Sasa sijui inakuwa ni katika eneo hili au kwa kote, lakini ndio taarifa hiyo ambayo
Yeah.
Yes.
Yeah. Na hii application mtangazaji inaweza pia ikakupeleka maeneo maalum.
ipo.
Kwa mfano ukiweka hiyo sehemu kama Pugu dampo, ambako kiwango cha uchafuzi ni kikubwa sana, inaweza kukupa taarifa tofauti kwamba hapa ni hatarishi. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia kama hizi yawe encouraged.
Kabisa.
Yani.
Hiyo application inaitwaje hii?
Unaingia tu Google afu unaandika ubora wa hali ya hewa, itakuja accuweather.com.
Yeah, lakini kuna
Yeah. Au unaweza kusema Air Quality Index Dar es Salaam.
okay. Okay.
Yeah, itakupa kiwango cha uchafuzi kwa leo.
Sasa
Ndio.
Nasema pia tunywe maji.
tumezungumzia sana maeneo ya kwa mfano tuangalie watu ambao huwa wanapenda kwenda sehemu mbalimbali na wanapenda kutumia maneno kwamba anaenda kupata hewa safi, anaenda kupata fresh air. Wengine wanapenda nipenda labda kwa kumalizia tusaidie kuzungumzia haya maeneo yana umuhimu kiasi gani katika kumsaidia mtu ku breathe, kupata hewa safi. Mfano maeneo ya fukwe,
Ndio.
maeneo ya kwenye misitu, sehemu ambazo kuna miti mingi labda,
Kwenye misitu, baharini.
yes, maeneo kama hayo.
Ndio. Yeah. Ni kweli kama ulivyosema kwamba ni sehemu ambayo hewa yake ni safi, na kwa sababu hiyo mapafu yanapata kuingiza hewa iliyo safi zaidi na kuepukana na hewa yenye chembe chembe zenye uchafu.
Ndio.
Ni hilo tu. Kwa hivyo
Na hivyo mtu anatakiwa kufanya hivyo mara ngapi, ama kwa muda gani? Hasa wale ambao wanakaa sehemu ambazo kuna purukushani nyingi, kuna watu wengi, kuna viwanda, magari yanapita mara kwa mara.
kwa kweli yeah. Yes, hakuna recommendation maalum ya kusema aende mara ngapi, lakini mara nyingi iwezekanavyo. Yes, mara nyingi iwezekanavyo. Kwa kadri anavyoweza kupata hewa safi afanye hivyo. Kama yuko mjini kwenye purukushani, anaishi Pugu, anaishi Vingunguti, Kariakoo, basi anapaswa kufanya hivyo pengine at least mara moja mbili kwa wiki.
Ndio.
Lakini sina hasa Mwongozo maalum kwa hilo.
Na inaweza kumsaidia kwa kiasi gani? Yani kwa maana ya ile tu kwenda mara moja alafu na unarudi tena kwenye mazingira yale ambayo unaishi, zile faida zinakaa kwa muda gani?
Faida ni za muda mfupi. Atavuta tu ile hewa iliyokuwa safi kwa muda ule, lakini anaporudi kwenye mazingira yenye hewa chafu bado yuko hatarini kiasi kikubwa tu. Vichembe chembe zikiingia mwilini bado madhara ya afya yatampata.
Yes.
Ya, kwa hivyo ni jambo gumu kidogo.
Yeah, Dokta, tumalizie, una lipi la kuambia wananchi kwa ujumla kuhusiana na hewa wanayovuta?
Naam, hewa safi ni sehemu muhimu sana ya maisha yetu. Kama ambavyo una chakula ni muhimu ili uishi, hewa ni muhimu pia.
Yes.
Na kadri unavyovuta hewa chafu ndivyo ambavyo maisha yako yanazidi kuwa hatarini. Kumbuka vifo 2,400,000 kwa mwaka vinatokana na uchafuzi wa hali ya hewa. Wewe mwananchi una uwezo wa kudhibiti hili. Ikiwa una chombo cha usafiri, hakikisha kipo katika viwango ambavyo havisababishi uchafuzi wa hewa. Ikiwa ni mama nyumbani, familia, tumia nishati iliyo safi kupunguza uchafuzi wa hewa ndani ya majengo. Tuweke utaratibu wa kuishi katika mazingira yenye hewa safi, kujiepusha kujenga maeneo ya viwanda na maeneo yenye msongamano mkubwa, lakini mamlaka husika zidhibiti zaidi. Na tuendelee kutumia teknolojia hizi kujielimisha na kuweza kupata taarifa ili tuweze kuishi katika mazingira salama zaidi. Asante sana.
Asante sana Dokta, nakushukuru sana na kutakia kazi njema.
Asante sana.
Shukrani sana.
Naam, asante.
Nashukuru.
Ni Dr. Mwanaada Kilima ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa upumuaji akitujuza hapa kuhusiana na mengi ikiwemo faida za hewa safi katika afya na namna pia ya kuzipata. Tupate.